Mimi kwa majina naitwa Damian Cyprian Misana, ni mkazi wa jiji la Mwanza. Kwa tukio hilo kwa kweli nimepokea kwa masikitiko makubwa, ukizingatia na mimi ni mkazi wa Nansio Ukerewe, na hiyo Clarias ni usafiri wetu ambao unatusafirisha. Ilikuwa ikifanya safari zake kutoka hapa kwenda Goziba, na vile vile Goziba kule kuna ndugu wengi tu waliokuwa wanatumia chombo hicho, na ni mwaka jana nafikiri ilitoka kwenye matengenezo makubwa, wakatuhakikishia kuwa serikali ikatuhakikishia kuwa usafiri sasa kuwa na uhakika. Lakini hivi jana tu baada ya kupata taarifa hizo, kwa kweli nimejisikia vibaya sana, na naiomba serikali tu basi inapofanya vitu kama hivyo ifanye kwa uhakika zaidi, kwa umakini, ili kusije ikatupoteza tena kama ilivyopoteza MV Bukoba, watu walikufa wengi sana. Kwa kweli kwa sasa hivi nimekuwa na wasiwasi mkubwa sana. Ilikuwa hapo ni nyumbani tu tunasafiri kwenda huko Goziba au Ukerewe, lakini kwa sasa hata nilipokuwa nasafiri navyo hivi nimekuwa na wasiwasi sana, sina amani kabisa.
Kwa majina naitwa Mr. Festus Pastori Sangalia, ni mkazi wa Mwanza, ni mzaliwa wa mkoa wa Mara, Kibara Bunda. Kwa tukio kama lilotokea hilo la MV Clarias, kwa kweli nimeshtushwa kama wananchi. Mimi mwenyewe nimeshtuka sana, kwa sababu hapo yapaswa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watu wake walio dhamana kusimamia vyombo vya majini wawe makini, wajaribu kuifuatilia, kwa sababu hiyo kama ingekuwa na abiria wengine ingekuwa tunapoteza watu wengi. Kama imepotea imedidimia hapo bandarini, kama ni bandarini wapi sehemu nyingine, itakuwa ni hali ya hatari zaidi. Hicho ni chombo ambacho watu wanakitegemea kwa ajili ya usafiri. Kwa ushauri wangu kwa serikali, wasimamie watu wake, wazingatie sheria za majini na kufuatilia hivyo vyombo mara kwa mara.
Niliokaa mbele yenu ni Mohamed Malik Salum, mkurugenzi mkuu wa shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC. Kama mnavyofahamu, tulipata taarifa siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili kuhusu kuzama kwa kulala kwa meli hiyo ya MV Clarias hapo katika bandari ya Mwanza North. Kwa hiyo tukaona haja ya kwamba kuja kama sisi ni wadhibiti wa shughuli za usafiri majini, kuja kuona kitu gani kimetokea na kwa nini hiyo meli imetokea cha kutokea. Lakini kama mamlaka ya udhibiti wa usafiri majini pia tuna jukumu la kufanya uchunguzi ili kubaini chanzo cha hiyo meli kulala ikiwa bandarini. Lakini kikubwa kwanza cha msingi, ile meli ilikuwa haina abiria wala mizigo. Kwa hiyo hakuna mtu aliyepoteza maisha au mali ya mtu ambayo ilipotea kutokana na hicho chombo kulala hapo katika bandari. Kilikuja na mizigo kutoka bandari moja Gosbek iko mkoa wa Kagera, ikaenda kushusha eneo la Kirumba, lakini ikaja ikapaki pale. Sasa kwa taarifa za awali ilipaki ikiwa salama, lakini kufikia majira ya alfajiri ya kuamkia Jumapili jana ndio tukapata taarifa kwamba hiyo meli imelala. Hatua ya sasa bado kinachoendelea ni kufanya utaratibu wa kukitoa chombo katika maji, kukiokoa, kwa sababu ni meli na bahati nzuri imezama maji mafupi, inaweza ikainuliwa ile meli, lakini ikiinuliwa tunaamini inaweza ikapelekwa Mwanza South tukaipandisha juu ili sasa tuifanyie uchunguzi. Lakini kuanzia leo pia tutaanza hatua za awali za uchunguzi, tunasema initial investigations, kuongea na wale ambao walikuwa wanaendesha hicho chombo, kwa sababu kulikuwa kina captain na crew. Kwa hiyo kuna mabaharia pale. Kwa hiyo wataalamu wataanza kufanya mazungumzo nao kupata hali ya chombo tangu kilipotoka Mwanza kwenda Gosbek na kurudi Mwanza kilikuwaje, performance na behavior ya meli ilikuwaje, na ndio itasaidia sasa kuanzisha investigation.
Kwa majina naitwa Engineer Samuel Chubwa, ni marine engineer. Kama mnavyojua meli inaelea juu ya maji. Kwa hiyo kuna possibility nyingi, kuna uwezekano mkubwa wa maji kuingia katika sehemu tofauti tofauti. Kwa upande wa engine, unajua kabisa engine system zake, mifumo yake ya upozaji yote inategemea maji kutoka ziwani. Kwa hiyo entrance za maji ni nyingi sehemu tofauti tofauti. Kuna valve, kuna mabomba mbalimbali ambayo yanasaidia mzunguko wa maji ili kuweza kupoza mitambo. Na kingine pia tuna shaft ambayo inaenda inatoka kwenye sehemu ya meli ambayo inaenda kufungwa kwenye propeller. Hiyo pia inakuwa subjected kwenye maji. Zote hizo zinaweza zikawa ni entrance za maji.
Kwa hiyo kujaa kwa maji kwenye meli inaweza ikasababishwa na sababu nyingi sana. Kama mnavyoelewa, meli yetu hii MV Clarias ni meli ya zamani, imeundwa mwaka 1961. Kwa hiyo sheria nyingi zimebadilika na miundo imebadilika, na mjue kabisa meli inatengenezwa kulingana na matakwa ya mtumiaji na mazingira inapokwenda kutumika. Kwa hiyo tuko hapa kujua ni sehemu ipi imepelekea maji kuingia kwenye meli, kwa sababu entrance za maji kwenye meli ni sehemu tofauti tofauti. Inaweza kawa ni plate kama jumba la meli, inaweza ikawa kwenye hizo pipeline zinazoingiza maji kwa ajili ya kupoza, inaweza ikawa kwenye shafti. Kwa hivyo vyote ni vyanzo vya maji kuingia.